Mama, nimeitika wito. Najua jana wakati nimefika nyumbani nilipewa ujumbe na mke wangu kwamba ulifika pale na ulinitaka nije nyumbani kwako, lakini kwa nilivyokuwa nimefika jana nilichoka sana, nikashindwa kufika ile jana. Nikaona sio mbaya nikija leo asubuhi. Niambie mamangu, kuna tatizo gani?
Punguza hizo mama na wewe. Jana nimekuja pale nimekasirika, nimelikuta hilo limwanamke limekaa limejiweka, yani limejijaza kwenye nyumba, nadhani ndo mali yake. Yaani basi tu nilitamani hata nimuongeleshe vibaya, lakini basi tu. Ila nilitamani sana nikukute jana ili tuweze kuzungumza mambo yetu, nikalikuta lenyewe. Lakini nashukuru kwa sababu umekuja, tutazungumza kile ambacho nilitaka kukuambia hiyo jana.
Unamaanisha nini kusema ulilikuta? Ina maana mama, wewe unamdharau mke wangu, si ndio? Alafu kama unamdharau mke wangu, mimi unaniitia nini sasa? Manake the way unavyoongea ni kwamba una chuki naye. Kwani alikukosea nini?
Jamani, kusoma hujui hata picha uoni? We hujui alichonikosea hadi nikawa na chuki naye? Kosa lipo wazi. Kachukua furaha yangu, kwa lazima nimchukie.
Kachukua furaha yako kivipi mama? Mbona sikuelewi?
Huelewi nini sasa wakati unajua tangia siku nyingi mimi nakupenda wewe? Alafu mwisho wa siku lenyewe ndo linakuja kuwekwa ndani. Mimi nitamfurahia vipi? Mimi nitampenda vipi? Yule ndo adui yangu mimi. Yule ndo kanichukulia furaha yangu, lazima nimchukie.
Sasa mama, naona unapoelekea tutakosana tena, tutakosana kabisa. Yaani mimi nakuheshimu, naomba na wewe ujiheshimu. Ama swali mengine ya ajabu ajabu haya, kama ndio ulioniitia uniambie mimi niondoke zangu tu.
Yaani mimi nataka kutetea penzi langu, wewe unaniambia ni mambo ya kijinga. Jamani, mpunguza dharau. Kwa hiyo huyo mwanamke ndo anakupa kiburi namna hiyo?
Kweli unaambiwa ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Sikutegemea kama kutatokea mwanamke mwenye kichwa empty kama chako aanze kuniambia maswali ya kijinga na ya ajabu, ili hali umri wake hauruhusu mambo hayo. Hivi usikia hata aibu mama? Sasa wewe ufanye kama hivi vipi? Wasichana wenye umri wa miaka 25, 18 wao wafanye mambo gani? Kama wewe mama yao utafanya mambo kama haya? Kiukweli ni jambo la aibu sana, yaani hadi nakusaidia kusikia aibu. Ni aibu kubwa mno, na mimi siwezi kukubali ujinga kama huu hata siku moja. Yaani siwezi kukubali na haiwezi kuja kutokea.
Mi najua hizo ni dawa tu, huyo mwanamke atakuwa amekuwekea midawa, ndio maana akili imekuwa zuzu zuzu. Una kazi ya kumwaza yeye tu kwamba ana nini cha ziada mpaka ushindwe kumchiti hata kidogo. Hizo ni dawa. Pole yako, kakupa dawa huyo, kashakupa limbwata.
Sasa sikia we mama, yaani hata ikifikia ni kumchiti mke wangu, siwezi kumchiti na mzee kama wewe. Mbona hapo vijana wadogo tu? Yaani ikifikia kwenye hatua hiyo, basi nitachagua wenye umri mdogo, sio watu wazima kama wewe. Wewe ni sawa na mama yangu kabisa. Mi naanzaje kwa mfano?
Kwa hiyo kama umri umesogea ndio kwamba inajiziba. Mbona iko vile vile tu? Alafu sisi wengine mafundi, magwiji, we mwenyewe utaenjoy, sema vile moga moga.
Yaani wewe uje niondoke zangu tu, nisije nikakuvunjia heshima, maanake unaongea utopolo mtupu.
Utopolo huo kwio, we ni mshamba tu, umewekewa midawa na milimbwata imekukamata kwa mke wako utoki. Midawa hiyo imekushikilia.
Tena sikia wewe mwanamke, nikwambie kitu, na leo iwe mara ya mwisho kabisa kukanyaga kwenye nyumba yangu kuja kunitetea mambo ya kipuuzi kama haya. Yaani ninavyonyanyua mguu wangu hapa, hutaka uje uone tena, na sihitaji kukuona wewe nyumbani kwangu hata siku moja.
Kwenda zako bwana, huna jipya.
Wewe ndio una jipya la kutaka wanaume za watu eh?
Nitakuitia mwizi sasa hivi niondokee nyumbani kwangu, wewe endelea kubwabwaja hapo.
Una lolote wewe, ni aibu tu zimekujia hapo. Mi naondoka, wewe unadhani nabaki hapa? Nibaki hapa kufanya nini? Naondoka hata hivyo.